Ni Superdome Masaki ambapo sherehe ya mwanamuziki JUX inafanyika hapa na tayari nimekutana na wadau ambao wako hapa. Natamani nifahamu kwanza jina lako na ukaribu wako na JUX.
Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Jina langu naitwa Aisha Mkasi. Natokea London, Uingereza, mji unaitwa Swansea, Wales, near to Cardiff. I'm just coming all the way from England to support JUX. JUX is my cousin. His daddy and oh my God, his daddy and my mother, they are sisters. So nimekuja hapa kwa ajili ya hiyo wedding yake. Also nilikuwa Nigeria as well.
Na Nigeria ilikuwaje?
Nigeria ilikuwa so beautiful as well, but I don't think so it's gonna be competitive, but here ni nzuri zaidi.
Kipi kilikufurahisha kwenye sherehe ya Nigeria?
Nigeria nilipenda sana ile ya traditional, ile ya Kiafrika zaidi ndio nilikuwa nimeifurahia sana kwa sababu I never see it before. So it was my first time to see Nigeria's wedding tradition. So I was so so happy and it's so beautiful, to be honest.
Na zilifanyika mbili.
Yes.
Ipi ambayo wewe kwako ilikonga sana moyo na ukasema yes, hii ni kubwa?
Still ni traditional kwa sababu ile ilikuwa tofauti kwangu mimi. Zile za ile white wedding I've been seeing a lot in England. Nimeziona nyingi sana zile za ambazo wamevaa na mafascinators. Mi ile kwangu ilikuwa normal, lakini ile tradition ndio ilikuwa ya kwanza kwangu kuona. Kwa hiyo nilikuwa nimeona kwangu ndio big and ndio nzuri and it was very amazing.
Na wanamuziki wengi walienda kumsapoti JUX Nigeria. Wewe ni yupi ambaye kwa upande wako uliona kapendeza, uliona amekuvutia, yani uliona yuko sawa sawa ukizingatia ukiachana na JUX mwenyewe mwenye tukio lake?
Yeah, ukiongelea wanamuziki unamwongelea Diamond Platnumz na unamwongelea Nandy. Kwa Nandy alikuwa so beautiful na alipendeza. Kwa hiyo naweza kusema tu Nandy alikuwa amependeza sana kwa upande wa wanawake. Hata Diamond, he was looking very good kwa sababu alikuwa amevaa smart, alafu pia kwenye ile traditional alikuwa yuko so charming. So to be honest ilikuwa so funny. Yani siwezi kusema mengi.
Ni kitu gani ambacho tukijui kwa mwanamuziki JUX ambacho wewe labda unaweza ukawa unakifahamu zaidi?
JUX, to be honest, namfahamu tangia anakuwa mdogo. Mimi ni kama sister cousin ambaye tulikuwa tunaishi karibu kule Kimara Baruti, nyumba yao ni just 10 minutes from us. JUX ni mtu sana mkarimu, ana upendo, anajali sana familia. Kwa hiyo Priscy, she's so lucky to have a JUX. Kama anajali familia, sio JUX anajali tu wale, hata ndugu zake ambao wako nao karibu sana. JUX anawajali sana. Ndio maana unaona ndugu wa karibu wame travel all over the way. It's not to me. There's some people they come from South Africa, all over the place. You can't see them all.
Uingereza wanaizungumziaje harusi yake JUX?
My God, to be honest, it's like all over the place. Everybody waiting for the picture, waiting for the video. Kila kitu wanakisubiri. Wanaiongelea sana kwa kweli, wanaiongelea sana. JUX yani ameongeza ule superstar wake umekuwa more wide.
Tunaona mastaa wa Nigeria kibao, kama vile ambavyo tulikuwa tukiwaona wakina Davido, lakini pia tumewaona wakina Peter P Square, ni Peter kama sikosei ni Peter, na watu wengine wengi wa Nigeria. We ni yupi ambaye kwako uliona baada ya kumuona ukasema yes, sasa imekamilika hii?
Squares.
Square.
Yeah.
Na nini kilikuvutia kwao? Kwa sababu alikuwa yuko simple huyo.
Nampenda tutaingia siku zote. That's it.
Na leo ni tukio jingine hapa Tanzania, kwa maana ni tukio ambalo litavuta pia watu wengi. Unategemea kitu gani kwenye party ya leo?
Party ya leo naweza kusema tu watu wasubiri waone vitakavyotokea, lakini najua vitatokea vitu vingi vizuri. I cannot say now kwa sababu nitakuwa nimeuza nini inaitwa ile nimetoa kodi.
Umetoa kodi.
Kwa hiyo mimi kama mwanafamilia siwezi kusema nini kitakuwa inside. You guys ambao mna watch kwenye what is it online TV, just wait and keep there still watching guys, kwa sababu it's gonna be a lot. Stay tuned. I keep saying stay tuned on the TV, then just watch online. If you are UK, if you are America, or if you're Canada, just stay there. Then you'll be watching a lot.
Watu wa Kibongo wanasema shangazi kachachuka.
Me, I don't care whatever they say. Me ndo isha isha me. Isha's life. This is my life. Yeah.
Na Uingereza unafanya shughuli gani?
Me, I'm working there. I'm doing working.
Maisha yakoje?
It's okay. I've been there for a long time, so for me it's okay.
Neno lako kwa Watanzania na watu ambao watashiriki leo kwenye hii party.
Napenda kuambia tu wawe come. Tunawasubiri kwa hamu ambao wako on the way. Najua watakuwa wamependeza sana.
Kwa hiyo sisi we just waiting, that's it.
Kivazi chako kuanzia chini, kiatu mpaka nywele, gharama zake.
Oh my God. This is honest, not fake. Hii gauni nimetengenezewa na huyu mtu anaitwa, kama nitakosea jina utanirekebisha, anaitwa Maumet, something like that, Mau or Maumet. Yuko hapo, I don't know, sijui ni sehemu gani. Alinipima vipimo nikiwa kule Uingereza, ndio akanitengenezea. Imekosti laki, it's 750, laki saba na nusu. Yeah.
Kiatu
Kiatu nimenunua Aldo.
kionyesha kidogo.
Oh my God, yeah, I can never show my kiatu.
Tukione.
Cha kawaida.
Tukione.
Cha kawaida jamani kiatu.
Tukione. Wow.
Hapana, cha kawaida.
Wow. Kiatu kizuri na mguu pia unao.
Thank you.
Nywele
Nywele nimetengeneza kwa anaitwa Rose D.
shilingi ngapi?
Oh my God, how much? This is kwa sababu nywele ni yangu, nimekuja nao kutoka Uingereza, lakini yeye amefanya fixing na hiyo tengeneza hiyo style. Nimesahau price.
Pochi yako
Pochi 80 pound.
bongo bongo ni shilingi ngapi hiyo?
80 pound times 3, 3700.
Wow. Hongera, umependeza.
Thank you.
Yuko tayari kwa ajili ya party ya JUX ambayo inafanyika hapa Superdome Masaki. Mimi ni Gabi Mtanzania, nyuma kamera anaitwa Zakaria Master Gamondi. Asante.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.